Ashuhudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera.
Asante.
Ehe. Huyu kwa majina anaitwa Laura Severini nani?
Moses.
Moses. Aha. Haya. Anaitwa Laura Severini na hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ehe. Sasa huyu ni mtu mzima. Tunazungumzia mwaka 2021 ambao ni mwaka ambao Roho Mtakatifu alitufunulia kwamba ni mwaka wa udhihirisho. Sasa kwa kuwa na wewe tulikuwa pamoja katika safari ya mwaka wa udhihirisho, yani 2021, tukimtukuza Bwana mahali hapa katika madhabahu ya Sinagogi la Kristo na kumshangilia na kumuomba mpaka tumemaliza. Hebu kwa kuwa umepata kibali kusimama mbele za Bwana mahali hapa na mbele za kanisa, hebu shuhudia nini ambacho Bwana Yesu Kristo amekutendea katika mwaka wa udhihirisho.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana wakati hilo neno linatoka, mimi sikuwepo, nilikuwa nyumbani wakati unatoka kwamba ni mwaka wa udhihirisho mkesha. Kwa hiyo nilikuwa nimepata tu taarifa kwa njia ya simu kwamba mwaka tuliouanza, yani 2021 ni mwaka wa udhihirisho.
Na
Sasa kuna mambo mawili makuu niliyokuwa nimemwomba Mungu kwa muda mrefu, yani kwa miaka miwili. Niliomba udhihirisho katika ndoa na udhihirisho nipate kazi ya serikalini.
Udhihirisho katika ndoa unamaanisha nini?
Yaani niolewe.
Aha, hapo umeongea sasa kiutu uzima na kifupi. Uliomba uolewe.
Ndio.
Tulipoingia 2021 ulikuwa hujaolewa.
Ndio.
Ukamwambia Bwana naidhihirike nikiwa nasonga ugali, sio nyumbani tena bali huko kwangu.
Ndio. Amen.
Ehe, nini kimetokea?
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa nimeomba Bwana Yesu mambo hayo mawili. Nilishamuomba kuanzia 2019.
Tangu 2019 umeomba
Nimeomba ndoa, nikaomba na kazi ya serikalini. Nilikuwa nafanya kazi lakini ilikuwa ni private.
na kazi ya serikali.
Sasa nilikuwa namwambia Bwana Yesu, nataka nipate kazi ya serikalini na pia nataka niolewe kwa sababu Bwana Yesu mume umeshanionyesha, nataka idhihirike katika ndoa. 2019 hola, 2020 hola.
Hola. Kwa hiyo ulianza 18 sasa.
Sasa 18 mwishoni
Ehe, 19 hola.
hola, 20 hola, 2021 sasa. Mwaka wa 2021 siku sasa ya ndoa. Bwana Yesu akawa amesikia kwa habari ya ndoa. Siku ya ndoa, maana siku hiyo ya ndoa nililala kwa mama kule. Asubuhi pale na kunywa zangu supu, mtu akanipigia simu tuliyemaliza naye chuo. Akaniambia, vipi umebahatika? Nikamwambia kuhusu nini? Akasema majina ya ajira yametoka. Nikamwambia sijaangalia. Sikutaka kuangalia kwa muda huo kwa sababu nikajua nikikuta sijapangwa sitaona kitu cha ajabu. Maana katika maombi hayo nilikuwa namwambia Bwana Yesu, najua ziko madhabahu nyingi sana zinazokuabudu wewe Mungu wa kweli. Lakini mimi tamanio la moyo wangu sitamani unitenganishe na madhabahu iliyonizaa, yani sinagogi la Kristo. Nikamwambia natamani nikipata kazi nipate ndani ya Morogoro ambayo nitaweza kukuabudu katika madhabahu ile ile. Kwa hiyo hiyo sasa
Kwani Morogoro ni kwenu?
hapana, kwetu Singida.
Kwenu wapi? Kwenu Singida. Aha, kwenu Singida.
Ndio.
Ila umempokea Bwana Yesu ukiwa Morogoro.
Ndio.
Kwa hiyo ukaona ukamwomba Bwana Yesu kwamba usiondoke Morogoro ili ulelewe katika sinagogi la Kristo.
Ndio. Ndio.
Hata ajira ukaomba upate Morogoro.
Ndio.
Kwa hiyo hata siku ile hukuwa na kimuhemuhe papala papala za kuingia kwenye mtandao uangalie ajira kwa sababu ya vigezo ulizomwambia Bwana Yesu.
Ndio.
Ukamwambia kwa vigezo vile, ukawaza kwa vigezo vile kwa sababu ni vigumugumu, itabidi Bwana Yesu nimpe muda atulie.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo ukaendelea kunywa zako supu. Hapo ndio ni Jumapili sasa.
Ni Jumamosi.
Ni Jumamosi.
Jumamosi ndio. Ndoa ilikuwa Jumamosi.
Ndoa ilikuwa Jumamosi.
Ndio.
Sasa hiyo Jumamosi umeniambia asubuhi.
Jumamosi asubuhi nikiwa najiandaa kwenda saluni.
Aha. Unajiandaa kwenda saluni ili uje ibadani kwenye kanisani kwenye ibada ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Aha, sasa nimekuelewa vizuri. Ehe.
Sasa nikawa nasubiri. Aliponiambia hivyo, mimi nisikuingia mtandaoni. Kwanza nikakumbuka siku ile siku naandika barua, maana unavyoandika barua ya maombi au ya kazi, unatakiwa uchague mikoa mitatu ambayo unatamani upangiwe kazi. Mimi kwenye barua yangu nikaandika nipo tayari kufanya kazi mkoa wa Morogoro tu na si vinginevyo katika barua.
Katika barua.
Ndio. Kwa hiyo sikuchagua mikoa mitatu kama ambavyo waraka unasema.
Maelekezo yalitolewa.
Ndio. Kwa hiyo mimi nikaandika niko tayari kufanya kazi mkoa wa Morogoro tu. Basi sikuingia kwenye mtandao.
Hujamalizia kwa jina la Yesu. Maana hapo tu ujue ni kwa mamlaka gani unanena neno hili.
Niliweka mkono juu ya barua.
Aha, ukamalizia rohoni.
Nikasema na hii barua kila atakayeiona ataitambua katika damu ya Yesu.
Amina, amina. Ehe, sasa Jumamosi hiyo ndio huku wa madhabahu inaandaliwa kwa ajili ya agano la ndoa, na we huko nyumbani unajiandaa, ukapata hiyo taarifa.
Ndio. Kwanza kabla ya hapo nikawa nipo na Light Master katika huko kutuma maombi. Baada ya muda kama wiki moja hivi, Light akanifuata akaniambia, nimeona ile barua yako uliyotuma kwenye ulimwengu wa roho imeandikwa disqualified, yani kama sina sifa hivi. Nikalichukua lile neno nikaenda nalo nyumbani. Nikasema kweli kwa mwili mimi sina sifa za kuchaguliwa kwenye hiyo ajira. Wapo wengi wenye sifa. Lakini kwa sababu nilinena kwamba ile damu ya Yesu ikanitambulishe kwenye ile barua, basi mimi ninazo sifa kwa jina la Yesu. Nikaishia hapo. Kwa ile siku nikamaliza pale kunywa supu. Mama akaja akawa yuko tayari akanifuata pale, tukaenda saluni. Nikiwa saluni kwenye mida ya saa 5:05 hivi, mtu mwingine tena akanipigia simu. Akaniambia hongera, umepangwa Mvomero.
Mvomero.
Mvomero. Akanitajia na jina la shule. Nikamwambia amina, utukufu kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo namshukuru Bwana Yesu. Nilimuomba kwa miaka miwili ndoa na kazi. Lakini miaka yote hiyo miwili kumbe Bwana Yesu alikuwa ananiandalia mazingira. Akaja kunipa vyote double kwa siku moja.
Kwa siku moja. Kwa hiyo siku ile ya harusi unapanda hapa madhabahuni una mume na una ajira.
Amen.
Sasa mbona hatujaambiana? Nijue mbona hatujaambiana sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya kwa Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya kwa Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Wewe unamwonaje Bwana Yesu katika hili?
Yaani namuona kwa viwango vya ajabu sana, lakini pia katika hili Bwana Yesu amenifundisha kitu. Kwamba ukimuomba Bwana Yesu kitu asikupe kwa majira hayo, anakuwa na makusudi yake.
Ana makusudi yake.
Ana makusudi yake. Kwa sababu nilipa sehemu nzuri na uwezo wa kwenda na kurudi na uwezo wa kwenda na kurudi kila siku. Lakini kwa ajili ya mazingira na gharama, kwa hiyo naweza nimepanga kule kule. Kwa hiyo naenda, lakini naweza kurudi Ijumaa kwa ajili ya kumwabudu Bwana Yesu mahali hapa. Lakini pia namtukuza Bwana Yesu kwa sababu najua kama angenipa kazi kipindi kile, kuna mambo hapa yalitokea nisingeweza kumudu.
Usingeweza kumudu.
Nisingeweza kumudu kwa sababu kuna vitu vilitokea hapa katikati ambavyo vikasababisha nisipate mshahara kwa ajili ya utofauti wa NIDA na majina yangu ya vyeti. Kwa hiyo nikawaza nikasema kwa sababu mume wangu amenihudumia miezi yote hiyo 6 ambayo sikuweza kulipwa mshahara. Kwa hiyo nikasema kumbe Bwana Yesu, ningekuwa sina mume, ningekuwa na madeni labda mpaka kwenye kope.
Ungekuwa huna mume. Alafu una ajira. Ungekuwa na madeni.
Lakini Bwana Yesu alivyo mwema, alishaandaa mazingira kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mimi siaibiki.
Amen, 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 amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa unaweza ukatoka ukawa shuleni na ukamudu majukumu ya nyumbani kama unavyoonekana.
Ndio.
Utukufu kwa Bwana Yesu. Mpe Yesu makofi mengi sana. Mpe Yesu makofi mengi sana. Hebu mshangilie Bwana Yesu wakati anaondoka. Amen. Au na neno la mwisho?
Ndio. Neno langu la mwisho naweza kutoa kwa wenzangu.
Ehe.
Kama yani kuna mtu anajua ataajiriwa serikalini. Sasa hivi mfumo umebadilika.
Majina yako ya vyeti yanatakiwa yafanane na majina yako ya NIDA. Sasa hivi mfumo unaotumika kuajiri wafanyakazi ni namba ya NIDA.
Namba ya NIDA.
Kwa hiyo mimi kwenye namba ya NIDA ni mwisho kuna jina la ukoo. Lakini kwenye vyeti vyangu sikuweka jina la ukoo. Kwa hiyo hiyo inaweza ikasababisha mtu ukafanyaje, ukapitia ukatumia gharama nyingi kwenda kuhakikiwa na nini. Kwa hiyo kama mtu anajua atajiriwa serikalini na majina yake ya NIDA na majina yake ya vyeti yako tofauti, hata kama ni herufi moja, lazima akatafute hicho kiapo wanaita deed poll. Aende NIDA akarekebishe, hakikishe vyeti na NIDA hakuna ambacho kiko tofauti.
Wewe jina lako lilikuwa liko vizuri au ulikuwa ni miongoni mwa wenye majina yaliyokuwa na kasoro, yaliyokuwa tofauti?
Yako tofauti. Mimi kwenye vyeti vyangu sina jina la ukoo. Ukoo wangu mimi ni Chambago. Kwa hiyo kwenye NIDA mwisho kule nikaandika jina la ukoo ambao ni Chambago.
Chambago. Kwenye vyeti hakuna jina la ukoo.
Lakini kwenye vyeti vyangu mimi sijatumia jina la ukoo.
Inatosha sana kujua kumbe Yesu anaweza kila kitu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Tuwashauri sasa nyinyi ambao vyeti vyenu na kitambulisho cha NIDA herufi zimebadilishwa, Yesu anaweza.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Msumari wa mwisho ni kwamba Yesu anafanyaje? Anaweza. Amen. Amen, amen, amen. Makofi hayatoshi. Makofi hayatoshi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mbona mmesikia kama kuna matatizo? Wasomi Bwana, humu kuna wasomi wengi na ndio wanaompenda Yesu kweli kweli. Atukuzwe Mungu kwa ajili ya wasomi. Sasa mmesikia tatizo la herufi kidogo kwenye vyeti, mmepoa. Nimewambia Yesu anaweza. Piga kelele sema Yesu anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Kristo Yesu. Huyo ndio Yesu. Amen. Huyo ndio nani? Ndio Kristo. Haleluya. Ametoa double double. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu siku moja amepanda na mambo yote mawili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya kwa Bwana Yesu. Na kwako inawezekana. Amen. Inawezekana. Kama unaamini nyosha mkono juu. Inawezekana, inawezekana. Sema inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana katika mambo yangu yote. Inawezekana kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai. Nasema